Mimi naitwa Tumaini Msowoya, ni afisa habari na mahusiano wa kampuni ya Qwihaya. Kwanza kabisa tunapenda kumpongeza mama yetu Rais Samia Hassan Suluhu kwa hatua aliyofikia na kuweza kusaini huo mkataba. Ni jambo la kujivunia sana.
It is with great pleasure and honor I take this podium to address the Scourge.
Tanzania inapoingia kusaini mikataba ya kimataifa namna hiyo, hasa tukiangalia kwenye swala la msingi la utunzaji wa mazingira, tunajivunia sana. Sasa na sisi kama kampuni ya Qwihaya tunamwahidi aliko mama na sisi tupo kwamba tunaunga mkono jitihada zake, na sisi tunafahamu tunavuna miti kwa wingi kwa sababu ya kuzalisha nguzo za umeme, lakini kauli yetu mbiu ni moja tu, vuna mti, panda mti. Miti ni maendeleo, misitu ni maendeleo, mazingira ni maendeleo. Mazingira yanapoharibika, maana yake unasababisha mambo mengi yakashindwa kwenda. Sasa ili twende sambamba na kauli mbiu au twende sambamba na mkataba ambao mama ameusaini, tunahimiza sana upandaji wa miti, utunzaji wa mazingira, utunzaji wa vyanzo vya maji. Yani hakikisha lile eneo ambalo unalofanyia kazi basi linakuwa salama. Na sisi tumekuwa tukihimiza hivyo. Mara tunapoenda kununua miti kwa wateja wetu tunasisitiza sana, ukivuna mti hakikisha unaupanda. Faida ya miti ni nyingi tu, sio kwamba miti inakusababisha ukapata hewa nzuri, hapana. Miti ni uchumi pia. Kwa hiyo unaweza ukapata maendeleo kupitia mti. Sasa ukiuthamini, manake utakapovuna utaupanda. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono Mama Samia, tuko naye bega kwa bega kuhakikisha sehemu zote tunazofanyia kazi ni za kijani. Programu yetu sisi imeunganishwa pia na upelekaji wa umeme kwenye baadhi ya shule. Tunayo programu ya kupeleka umeme kwenye shule za msingi na shule za sekondari kwa baadhi ya wilaya kama Mufindi na wilaya ya Njombe. Sasa pale tunavyoenda kuwafikishia umeme, mara zote huwa tunasisitiza utunzaji wa mazingira. Wote tunafahamu nishati ya umeme inatokana na maji. Kwa Tanzania tunatumia maji. Sasa hayo maji huwezi ukayapata kama unaharibu mazingira. Kwa hiyo tunavyowapelekea hizo huduma, lakini tunawasisitiza sana suala la utunzaji wa mazingira. Na tunafahamu wanasema samaki mkunje angali mbichi. Tunaweza kuwasaidia watoto wetu tangu wakiwa wadogo, na sio tu sisi. Nitoe wito tu kwa wadau wengine pia, hata serikali yenyewe. Suala la mazingira watoto waanze kujifunza tangu akiwa wadogo, wataweza kufanya vizuri wakiwa wakubwa. Lakini akiwa tu mkubwa ukimhamasisha kitu ambacho hajajenga utamaduni ni ngumu. Kwa hiyo sisi tunafanya hivyo na tutaendelea kufanya hivyo, na tutajitahidi kwenye kila program tunayoifanya tutahimiza sana suala la utunzaji wa mazingira, kwa sababu mazingira ndio Qwihaya. Kampuni ya Qwihaya haiwezi ikafanya kazi kama mazingira yataharibika. Tunaweza kutengeneza nguzo za umeme na tukazalisha ikiwa mazingira yatakuwa mazuri.